Naam, habari za hivi punde kutoka Mashariki ya Kati tunaambia kwamba jeshi la Israeli limejiandaa kusalia mpakani katika eneo la amani katika majira ya baridi. Waziri wa ulinzi wa Israeli amewaagiza wanajeshi kujiandaa kusalia katika maeneo ya amani katika kilele cha milima ya Hermon wakati wa majira ya baridi ulio katika mpaka kati ya Syria pamoja na Lebanoni na maeneo salama kabisa ya Umoja wa Mataifa lililoko katika milima ya Golani. Tangazo hilo linawadia baada ya Israeli kutwaa udhibiti wa eneo hilo tarehe 8 Disemba baada ya kuangushwa kwa utawala wa rais wa Syria Bashar al-Assad. Ofisi ya waziri wa ulinzi wa Israeli imesema katika taarifa yake kwamba kutokana na kile ambacho kimetokea nchini Syria, kuna umuhimu mkubwa kabisa wa kuwepo kwa usalama katika maeneo ya milima hayo. Waziri huyo ameweka picha katika mtandao wake wa X akimwonyesha Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu akitumia darubini na kuandika maneno hayo, na amesema kwamba ninaangalia kilele cha milima ya Syria pamoja na milima ya Hermon ambao umerudi kwa udhibiti wa Israeli baada ya miaka 51. Umoja wa Mataifa umeitaka Israeli kujiondoa katika maeneo salama ambalo liko kati ya Syria pamoja na milima Golani ambayo inakaliwa na Israeli. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio amesema katika taarifa yake kwamba anatiwa wasiwasi sana na ukiukwaji mkubwa kabisa wa maeneo ya Syria. Umoja wa Mataifa umesema kwamba Israeli inakiuka makubaliano ya mwaka 1974 ya kujiondoa kati ya Israeli pamoja na Syria ambayo yalianzisha eneo salama. Israeli imesema kwamba makubaliano ya mwaka 74 ya kujiondoa yalisha na kuporomoka kwa serikali ya Syria. Tukiwa tuko hapo hapo Syria, tunaambiwa kwamba UN imesema kwamba zaidi ya watu takriban milioni 1.1 wamekimbia makazi yao kote Syria katika wiki mbili. Umoja wa Mataifa umetangaza kuwa takriban watu milioni 1.1 wamekimbia makazi yao kote nchini Syria tangu wanamgambo wenye silaha ambao wanaungwa mkono na mataifa ya kigeni walipotoa madaraka ya nchi hiyo na kupelekea kusambaratika serikali ya Syria. Taarifa ambayo imetolewa na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA imesema kwamba wengi kati ya wakimbizi hao ni wanawake pamoja na watoto. Takwimu hizo ni pamoja na data za kuanzisha au za kuanzia kipindi cha mapigano kati ya vikosi vya serikali vya Syria pamoja na makundi ya upinzani yenye silaha ambayo yameshadidi mwishoni mwa mwezi uliopita. Kufikia Disemba 12, watu takriban milioni 1.1 wamekimbia makazi yao kote nchini Syria tangu kuanza kwa uhasama tarehe 27 mwezi uliopita wa Novemba. Wengi wao ni wanawake pamoja na watoto, imesema taarifa hiyo. OCHA imesema karibia watu takriban 640,000 wamekimbia makazi yao katika mkoa wa Aleppo tu, wakati mamia ya maelfu wengine wakiondoka Idlib pamoja na Hama katika siku chache zilizopita. Na imeongeza kuwa zaidi ya watu 400,000 kwa sasa wako katika mamia ya makazi ya pamoja, yaani kaskazini mashariki mwa Syria, wakipokea misaada ya kibinadamu ikiwa ni pamoja na chakula, vifaa vya usafi pamoja na misaada ya kisaikolojia. Na wakati huo huo, afisa mkuu katika usalama wa Lebanoni amesema siku ya Alhamisi kwamba zaidi ya watu 100,000, wengi wao wakiwa ni wafuasi wa dini za wachache, wamevuka mpaka kutoka Syria na kuingia Lebanoni tangu siku ya Jumapili. Wanamgambo ambao wanaungwa mkono na kusaidiwa na Marekani pamoja na washirika wake walifanya mashambulizi ya kushtukiza ya pande mbili dhidi ya Aleppo na maeneo ya karibu na Idlib mnamo Novemba 27. Baadaye walielekea kusini na kutoa udhibiti katika miji kadhaa mikubwa ikiwa ni pamoja na Hama, Homs, Daraa pamoja na Damascus kabla ya kuingia katika mji mkuu huo. Ikiwa tupo hapo hapo Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba drone za Yemeni zimehepa mifumo ya utunguaji ya utawala wa Israeli, zimepiga Tel Aviv. Wanasema kwamba vikosi vya jeshi vya Yemen vimetangaza kuwa vimefanya mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani kulenga mji wa Jaffa karibu na Tel Aviv pamoja na mji wa Ashkelon katika eneo la kati la ardhi za Palestina ambazo zinakaliwa kimabavu katika operesheni mpya dhidi ya utawala huo wa Israeli. Msemaji wa kikosi hicho Jenerali Yahya Ameeleza kuwa taarifa za vikosi vya ulinzi vya Yemen vimetangaza operation mbili za kijeshi zilizolenga maeneo hayo ya Ashkelon pamoja na Jaffa ambazo zinakaliwa kimabavu na kufanikiwa kufikia malengo yao kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani ambazo zilihepa mifumo ya utunguaji. Wanasema ameongeza kuwa vikosi hivyo vya ulinzi vya Yemen vimetekeleza kwa mafanikio makubwa kabisa operation ya pamoja pamoja na vikosi vya wapiganaji hao wa Kiislamu wa Iraki ambao ni wanaunga mkono wapiganaji na kupambana na ugaidi dhidi ya maeneo muhimu katika maeneo ya Palestina ambayo yanakaliwa kimabavu ambayo yamelengwa kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani. Taarifa hiyo ya vikosi vya jeshi vya Yemen imeapa kwamba vikosi hivyo vitaendelea kufanya operation dhidi ya adui wao huyo Israeli hadi uchokozi ambao unaendelea dhidi ya Gaza utakapokoma na kuondoa pia mzingiro ambao wameweka katika maeneo hayo. Vikosi hivyo vilifanya operation kama hiyo ya mashambulio dhidi ya Tel Aviv pamoja na eneo la Ashkelon siku ya Jumanne iliyopita kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani ambazo vimesema kwamba vilipiga kwa usahihi kabisa shabaha ambazo zilikusudiwa. Yemen imekuwa ikifanya mashambulizi mengi kama hayo ya kujibu mapigo dhidi ya vituo nyeti kabisa ambavyo viko ndani ya Israeli na vile vile meli ambazo zinasafiri kuelekea katika bandari katika utawala huo wa Israeli tangu Oktoba mwaka jana, wakati jeshi la Israeli lilipoanzisha vita vya kinyama kabisa pamoja na mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza sambamba na kufanya mazingiro katika eneo hilo. Wanasema mashambulizi hayo ya kinyama katika utawala huo wa Israeli sasa yameshaua zaidi ya Wapalestina 45,900, wengi wao wakiwa wanawake pamoja na watoto. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba ndugu matajiri wa Israeli wa Marekani wameshtakiwa kwa biashara haramu ya ngono ya muongo mmoja. Matajiri watatu wa mali isiyohamishika wa Israeli pamoja na Marekani wameshtakiwa kwa biashara haramu ya ngono katika kesi ambayo imehusisha ukatili dhidi ya dazeni ya wanawake kwa zaidi ya muongo mmoja. Tai pamoja na Orena pamoja na kaka yao Aloni ambao wanajulikana kwa kuuza milki zisizohamishika huko New York pamoja na Miami walikamatwa Florida siku ya Jumatano iliyopita na wanatarajiwa kupelekwa New York kujibu mashtaka yao. Kwa mujibu wa mashtaka hayo, ndugu hao watatu wa Israeli wanashtakiwa kwa kutumia mali pamoja na nyadhifa zao mashuhuri katika soka, kutumia dawa za kulevya, unyanyasaji wa kingono na kubaka wanawake kati ya mwaka 2010 mpaka 2021. Waisraeli hao wa Marekani pia wanakabiliwa na mashtaka ya kurasa 4 kwa kufanya kazi pamoja na watu wengine ambao wanajulikana na wasiojulikana. Wanasema kutekeleza mpango kama huo wa biashara haramu na kuuza watu katika soko la ngono. Mashtaka yanasema kwamba mpango huo ulihusisha kualika wanawake katika tafrija pamoja na kutumia ahadi ya uzoefu wa anasa na kusafiri ili kuwarubuni na kuwapeleka katika maeneo mbalimbali ya Marekani pamoja na nje ya nchi hiyo ambako hufanyiwa ukatili wa kingono.